Kwa jina ninaitwa Veronica Mwita na ni mhamasishaji ama promoter wa World Family of Radio Maria Africa.
Aha. Kwanza hapa tumehudhuria kongamano la Radio Maria Afrika. Kwanza hili kongamano nalionaje?
Hili kongamano ni zuri sana na limekuwa na mafanikio makubwa kwa namna nyingi. Tumepata wahudhuriaji wengine wapya kutoka nchi nyingine na tunaona redio inazidi kukua. Hata hapa miongoni mwetu kuna mtoto mdogo ambaye ni Radio Maria South Sudan.
Basi kuhusu promotion hapa ni nini ambacho mnajinyakulia katika kongamano kama hili?
Kuhusu promotion ni namna gani ambavyo tunaweza kusaidia Radio Maria zetu katika nchi zetu tofauti, tukijua kabisa Radio Maria katika nchi zote ni inaendeshwa bila matangazo ya kipesa. Kwa hiyo ni jinsi gani sisi kama marafiki wa Radio Maria tunaweza kuja pamoja katika nchi zetu kuiwezesha Radio Maria katika nchi zetu. Njia mbalimbali ambazo Radio Maria zingine zimefanikiwa, wametumia nini ili na Radio Maria zingine zijifunze pia kutoka kwao. Tunabadilishana uzoefu.
Yeah.
Na
Basi unatembea kwa kila kona popote barani Afrika kama promoter. Promoter of advice.
kama promoter wa Afrika
Kama promoter. Basi unaonaje hii kazi ya promotion hapa barani Afrika?
naipenda. Ni kazi nzuri sana. Ujue kama tumbo tunakula kila siku na tukila asubuhi tunataka mchana pia. Kwa hiyo promotion katika Radio Maria ni hivyo pia, kwamba unamtafuta rafiki ambaye anajua kwamba Mama Maria ana njaa muda wote, asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kama ilivyo tumbo letu, basi tunapaswa kuipatia pia chakula redio yetu ili iweze kuendelea kufanya uinjilishaji.
Moja kati ya mada ambazo zinazungumziwa haswa katika hili kongamano ni mada ambazo zinahusiana na Mariathon. Kwanza, Mariathon ilikuwaje katika Radio Maria Tanzania kwa ujumla? Basi mnajiandaje ili kufanikisha kazi zote za Mariathon ya mwaka huu?
Marathon, mbio takatifu, mbio za mama ambazo ni za kupeleka injili kwa watu wengi zaidi, na tunakimbia kwa maana ya majitoleo, kwa maana ya pesa. Kwa Radio Maria Tanzania kwa mwaka 2022 ni moja kati ya redio za Afrika ambayo ilifanya vizuri sana katika bara la Afrika, lakini pia Radio Maria Congo, Radio Maria Uganda, Radio Maria Rwanda hali kadhalika ni kati ya redio ambazo zimejitahidi sana katika Marathon ya 2022 ukiachilia changamoto mbalimbali. Hali kadhalika wito wangu kwa Radio Maria zote za Afrika kwa mwaka huu 2023, mwaka mwingine mpya, tuna malengo mengine mapya katika redio zetu. Kwa hiyo ninawapa wito ili basi redio zetu zote tuendelee na tujiandae kwa kuwa joyful seekers of God, watu wenye furaha wamtafutao Mungu kwa furaha.
Aha. Sasa kama promoter, nini ambacho tunaweza kuwaonya kama mtu ambaye una experience kwa miaka mingi?
Kwa kweli kwa experience ya muda mrefu katika Radio Maria, ninachoweza kusema ama kuambia marafiki wa Radio Maria, hakuna aliyemtegemea mama akaanguka, hakuna aliyemtegemea mama akashindwa, hakuna mtoto anaweza kulala njaa ndani ya mikono ya mama yake. Mama yake atatoa hata maziwa ya mwisho ampatie. So vile vile Mama Maria ni hivyo kwetu, hatuwezi kumtegemea tukashindwa.
Asante. Veronica, tunakushukuru sana kwa interview nzuri.
Urakoze.
Asante sana.
Asante sana.
Sawa, barikiwa.
Sawa.